Hamna kiongozi wenu. Unajua, nisikilizeni basi, nisikilizeni. Nisikilizeni. Nataka mtu azungumze. Jamani, mimi naondoka sasa, naona ninyi hamtaki kunisikiliza. Nimewapa nafasi, nimekuja hapa, halafu mnanipigia kelele kama darasani. Naondoka kusudi mbaki peke yenu. Sasa ndio maana nauliza, kaeni kimya. Ila kumbe nina kazi. Nataka mzungumze, mueleze shida zenu za ujumla, si kila mmoja na shida yake. Kila mmoja na shida yake hapa, hata mimi na shida zangu. Nataka za jumla ambazo mnafikiri mimi kama rais naweza nikazishughulikia. Nataka mahabusu mmoja azungumze.
Kiongozi wao.
Haya. Haya, mpe huyo, njoo zungumza hapa. Haya, zungumza baba.
Mheshimiwa, kwa jina mimi naitwa Hashim Hassan Kijuu. Nilikuwa diwani wa kata ya Mbugani. Nataka nizungumze mambo ya ujumla.
Hapa huwa hakuna wanyampara na hakuna maaskari.
Watulie.
Mmeshindwa kuwanyamazisha hawa.
Watulie tuseme. Watulie tuseme amekuja mheshimiwa.
Yaani maaskari magereza mmeshindwa kuwanyamazisha hawa.
Nashukuru sana.
Zungumza Kijuu.
Mheshimiwa, kwa jina naitwa Hashim Hassan Kijuu, diwani mstaafu wa kata ya Mbugani. Nataka nizungumze mambo ya jumla. Mnisikilize kwa umakini. Amekuja mheshimiwa hapa. Nilikuwa nikiomba dua tangia mwanzo kabla hajawa rais, wallahi billahi. Leo amekuwa rais na amefika magereza. Niliwaambia atafika. Jumla ni hivi, mheshimiwa, watu ni kubambikwa viesi. Nataka nitoe mfano wa kijana mmoja anaitwa Kurwa, yuko hapa. Ana kundi la watu karibu wanne watano nadhani kitu kama hiki. Alibambikwa kesi, yeye ni mfanyabiashara wa mafuta ya diesel. Analimbikiza kwenye malori lita kidogo 5 5 5 5. Anapata, anauza kwa watu wa Mwaroni, anakwenda kisiwani kwenda kwa ajili ya uvuvi. Lakini siku moja yule bwana mdogo nani bajaji yake ambayo ilikuwa imebeba mafuta lita 120 kwa maelezo yake na nukuu, alipofika pale njia panda ya kwenda halmashauri jiji la Mwanza na kwenda Mwaroni, ile bajaji iliharibika pale. Alipigiwa simu na yule mwenye bajaji kwamba bajaji imeharibika, tafuta usafiri mwingine. Akasema ngoje nimpigie simu yule mteja alete toroli, maana ni mzigo mdogo tu wa kubeba na toroli. Kila toroli kila dumu nitalipa 1000 moja. Akapigiwa simu yule bwana anakuja na toroli lake aje afaulishe mafuta, anapita OCCID moja wa Nyamagana, anaona yale ni mafuta, anapigia maaskari waje wachukue yale mafuta. Mafuta yale yalibebwa mpaka kituoni, na yeye mwenyewe akawa anataka milioni 1. Mafuta yenyewe hayafiki hata 400,000. Akamwambia mimi milioni 1 sina na 200,000. Haya mafuta mheshimiwa, faida yake ni 300,000. Chukua wewe 200,000, mimi nibaki na 100,000. Alikataa. Mafuta yale yalitaifishwa na huyu akapewa kesi ya mada, kesi ya mauaji, kitu ambacho hajawahi kufanya. Na pale mtaani kwake mwenyekiti anajua hili, anashindwa kufuatilia, alishindwa, ataingia mlango upi? Mheshimiwa, polisi umewapa nafasi kubwa mno. Hawana ubinadamu baadhi yao. Wangekuwa kama mheshimiwa Sirro tuliofanya naye kazi Mwanza. Mimi nikiwa diwani, alikuwa anasema hivi, nendeni kwenye mitaa madiwani, kwenye mikutano tuiteni. Na mweka ajenda ya ulinzi na usalama, mimi ni shiriki. Tuliteketeza mambo mengi sana. Lakini hawa sasa sio.
Huyo Kurwa yuko hapa.
Huyo Kurwa yuko hapa. Nimalizie na la kwangu mheshimiwa. Mimi Hashim Hassan Kijuu, nimeuza shamba langu lilioko hapa Kisesa. Matokeo yake nimepewa kesi ya utakatishaji na mheshimiwa Sangali askari ananiambia utakaa jela mpaka ukute mke wako kaolewa. Maneno gani haya? Naishia hapo, uchungu umenipanda mno, nashindwa kusema.
Umetakatisha nini?
Eti shamba nimetakatisha fedha, nimefungulia kesi ya utakatishaji fedha, iko humu na kesi iko mahakamani, na anapoitwa kuja kutoa ushahidi anashindwa.
Shamba ni lako. Nauliza, shamba ni lako.
Shamba la kwangu. Na hata hakimu mwenyewe alipokuja hapa nilisema mbele ya mkuu wa gereza, Shamba niliouza la kwangu, kwa nini peo kesi utakatishaji? Hakika na mwezi wa 7
Na aliyekupa huyo ni polisi. Anaitwa nani?
Sangali na timu yake
RPC. Unamjua huyo Sangali?
yuko ofisi ya RCO
Unamjua huyo Sangali? Unamfahamu? Unaifahamu hii kesi? Kwamba huyo alitakatisha shamba lake, kwamba anatakiwa akae gerezani kwa maisha yote.
mpaka mke wangu aolewe.
Muite huyo Sangali aje hapa tukute hapa hapa. Ehe.